Kati ya wahitimu hao 22 wanaume waliofanikiwa kuhitimu ni 18, wanawake wakiwa ni wanne tu. Wametunukiwa shahada zao za elimu mbele ya umati mkubwa wa Waislamu zaidi ya 2000 kutoka nje na ndani ya mkoa wa Singida. Mbunge wa Singida Mjini Mheshimiwa Musa Sima alipamba shughuli hiyo kwa nafasi ya mgeni rasmi, na hii ni kauli yake wakati anazungumza na hadhara hiyo.
Bado waombe wahitimu, safari ni ndefu. Hii ni hatua ya kwanza. Hichi ulichojifunza kisiishie kwako. Uislamu unajengwa hivyo, lazima tuujenge kwa misingi hiyo. Umepata elimu, itoe elimu yako na wengine wafaidike.
Nasaha za Sheikh Yaqini Saidi Nkonko katika hadhara hiyo ziligusa nukta kadhaa, ikiwemo ladha ya elimu inayoambatana na nidhamu na kuwapa heshima walimu waliotufundisha, ambayo kila mhitimu anapaswa kujipamba nayo.
Walimu wamefundisha, ndugu wanafunzi, lakini msije mkawakosea hawa walimu kwa yale waliyefundisha. Jitahidini kuyafanyia kazi, jitahidini kuyatendea vile mlivyofundishwa. Hiyo ndo kurudisha shukurani kwa Allah na kwa walimu wenu. Leo ni wanafunzi wangapi wanaosoma wakienda kupanda kwenye manabir siku ya kwanza, yule sio shekhe, hajui kusoma yule, pamoja kwamba amekusomesha. Yule sio shekhe, hana kitu kabisa yule. Msiende mkawa hivyo.
Akiwasilisha salamu za Mufti wa Tanzania, katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida Sheikh Alhaji Burhan Mohamed Mlau amesema kila mwaka baraza hilo kuu la Uislamu Tanzania hutoa ufadhili wa kimasomo nje ya nchi, hivyo baadhi ya wahitimu wa mwaka huu huenda nafasi hiyo wakapata.
Na kuna nafasi ziko 200 za kwenda nje, wameshakwenda 40, awamu ya pili watakwenda 40. Tujiandae sisi tulioko hapa, mtaleta majina ya kwenu ya watoto wenu ili tuje tupeleke hata Singida, tupate hata watoto 10 wakasome nje kwa nafasi ambazo zimetolewa ofa.
Haya tunayafanya, tunamkabidhiwa mtoto akiwa hajui chochote, tunaishi naye kwa miaka ile mitano tukimwelekeza na kumlea na kumsomesha, na hatimaye leo tunahitimisha miaka yake mitano kwa kiwango kile cha elimu tulichosema cha mutawasita, ambacho ndio tulichokiwekea katika kiwango cha shule hii ya Nuru Salama. Lakini baada pale huwa tunamruhusu mwanafunzi kwenda katika sehemu zingine.
Katika kutafuta elimu kuna changamoto nyingi sana, ila kikubwa ni uvumilivu, maana pasipokuwa na uvumilivu hauwezi kumaliza elimu.
Lakini furaha yangu kubwa sana haya niliyosomea na mwalimu wangu alionifundisha, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi furaha yangu kubwa zaidi ni pale nikaifanyie kazi hii elimu alionipa na nipate kuelimisha jamii mbalimbali. Natamani kuwa mwalimu wa dini.
Haya ni mahafali ya 13 tangu kuanzisha kwa kituo hicho cha elimu cha Nuru Salama kilichopo mkoani Singida, na kwa kipindi hicho kimekuwa ni chimbuko la elimu ya kisheria na kimbilio la wanafunzi wengi kutoka ndani na nje ya mkoa wa Singida. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.